Pamoja na Yesu. Mahali pa magonjwa si kwangu, mahali pa kuonewa si kwangu, mahali pa mateso si kwangu, mahali pa vipigo si kwangu. Sema mahali pa magonjwa si kwangu. Sema mahali pa kukosa si kwangu. Sema kwa jina la Yesu. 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 Leo ninaondoka kwa kuwa nimeketisha pamoja na Yesu. Kuna vitu lazima viniachie. Sema kuna magonjwa lazima yaondoke. Kuna namna lazima nikete. Kuna heshima lazima niipate. Sema kama ilivyoandikwa kwamba mimi si wa chini. Yohana 8:23 inazungumza kwamba mimi si wa duniani. Sema mimi ni wa juu. Sema mimi ni wa juu. Sema mimi ni wa juu, kwa kuwa ndipo nilipoketishwa pamoja na Kristo. Kwa kuwa Kristo ameketi juu na mimi ni wa juu. Kiafya mimi ni juu. Katika ustawi mimi ni wa juu. Katika baraka mimi ni wa juu. Katika mafanikio mimi ni wa juu. Sema leo. Sema leo. Sema leo ninaondoka kwa jina la Yesu. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema leo ninaondoka mahali pa mateso kama neno la Mungu linavyoandikwa. Sema Isaya 53:5 inazungumza, inasema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Inasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sema kwa jina la Yesu, ninaondoka kwenye eneo la uonevu, ninaondoka kwenye eneo la magonjwa. Sema ninaondoka kwenye eneo la magonjwa. Omba pamoja na mimi. Huu ni usiku wa kuondoka, ni usiku wa kuondoka. Haleluya, ni usiku wa kuondoka. Huu ni usiku wa kuondoka. Na eneo mojawapo ni eneo la magonjwa, kwa kuwa imeandikwa katika Isaya 53:5 kwamba bali yeye alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake wewe umepona, mimi nimepona, watoto wamepona, biashara zimepona, kazi zimepona. Sema kwa jina la Yesu, ninaondoka leo kwenye eneo la kuonewa, kwa kuwa nimepona, kwa kuwa Yesu alipigwa kwa ajili yangu, kwa kuwa Yesu alipigwa kwa ajili yangu, aliteseka kwa ajili ya miradi niliyo nayo, kwa ajili ya familia niliyo nayo, kwa ajili ya mambo niliyo nayo. Sema leo ninaondoka eneo la mateso, ninaondoka eneo la kuonewa, ninaondoka eneo la magonjwa. Sema leo kwa jina la Yesu. Sema leo kwa jina la Yesu, nimeondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninaondoka eneo la umaskini, kwa kuwa mfalme Yesu alifanyika maskini ili mimi nifanyike tajiri. Wakorintho wa pili 8:9. Maana mmejua, asema Bwana, mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwa ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sema ninaondoka eneo la umaskini. Sema mimi sio maskini. Sema kwa jina la Yesu. Sema mimi sio maskini kwa jina la Yesu. Sema mahali popote zilipo fedha zangu ninaziita kwa jina la Yesu. Sema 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 ninaita kwa jina la Yesu. Sema mimi sio maskini. Sema mahali popote pesa zangu ziposhikiliwa, ustawi wangu uliposhikiliwa, sema leo ninaita kwa jina la Yesu. Ninaita kwa jina la Yesu. Ninaita kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema Zaburi 23:1-3 inaniambia Kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo ninaondoka eneo la kukosa. Sema leo mimi na nyumba yangu tunaondoka eneo la kukosa, tunaondoka eneo la kukosa, kwa kuwa Yesu ndiye mchungaji wetu, kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wetu, kwa kuwa Mfalme Yesu ndiye mchungaji wetu. Tunaondoka eneo la kukosa, tunaondoka eneo la kukosa. Sema kukosa sio kwetu. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, pepo la kukosa sio la kwetu kwa jina la Yesu. Sema pepo la kukosa, wewe sio wa kwetu kwa jina la Yesu. Sema wewe sio wa kwangu kwa jina la Yesu. Sema wewe sio wa kwetu kwa jina la Yesu. Sema ninakuapisha kwa jina la Yesu. Sema wewe roho wa kukosa sio wa kwetu. Sema kama Samueli alivyoandika, Samueli wa kwanza 2:8. Sema usiku wa leo ninaondoka mahali pa kudharauliwa. Sema ninaondoka mahali pa kuonekana si kitu. Sema mimi si mtu wa kawaida, kwa kuwa aliyepo pamoja na mimi, waraka wa kwanza Yohana 4:4, ni mkuu kuliko aliko ndani katika dunia hii. Lakini katika Samueli wa pili 2:8 anazungumza, anasema kwamba niliye naye mimi huwatoa watu kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Sema kuanzia leo nakataa kuonewa kwa jina la Yesu, kwa kuwa niliyembeba ndani yangu haniketishi mahali pa kuonewa. Japokuwa ni kweli ni Mungu anayetutoa mahali pa chini kutuweka juu. Kwa hiyo mimi nachokiamini usiku wa leo, mimi sio kukaa chini tena, kwa kuwa niliyembeba ni wa kunitoa chini kunipeleka juu. Mimi ninaamini usiku wa leo, mimi ninaamini usiku wa leo ni usiku wa kutoka mahali pa chini na kwenda mahali pa juu. Sema ninatoka kwa jina la Yesu. Sema ninaondoka kwa jina la Yesu, mahali pa kuonewa, mahali pa mateso, mahali pa kupigwa, mahali pa kudharauliwa. Sema kwa imani usiku wa leo, sema kwa imani usiku wa leo, sema kwa imani usiku wa leo, ninaketi mahali pa heshima, ninaketi mahali pa heshima, ninaketi mahali pa heshima, ninaketi mahali pa heshima. Sema usiku wa leo ninaondoka eneo la kuhukumiwa. Sema ninaketishwa mahali pa kuwa huru, mahali pa kutokuhukumiwa, kwa kuwa neno la Mungu linasema hakuna hukumu juu ya yoyote walioko ndani ya Kristo. Warumi 8:1 na Warumi 8 hiyo hiyo 34 inazungumza, inasema ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, namna zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Sema kwa jina la Yesu, hukumu yoyote inayonihukumu, namna yoyote inayonihukumu, sema Kristo alishalipa pale msalabani. Sema nendeni mkamdai Yesu. Sema nendeni mkamdai Yesu. Sema hakuna hukumu juu yangu kuanzia sasa. Sema mapepo jueni, sema mizimu jueni, sema wachawi jueni, hakuna hukumu yoyote juu yangu itakayofanikiwa. Sema hakuna hatia yoyote itakayosimama, kwa kuwa Yesu ndiye anayenihesabia haki, kwa kuwa Yesu ndiye haki yangu. Sema naondoka kwenye kile eneo la kuhukumiwa, kwenye kile eneo la kuonewa, kwenye kile eneo la hatia. Sema ninakaa mahali pa kuwa huru ndani ya Kristo Yesu. Sema usiku huu ninakaa mahali pa kuwa huru ndani ya Kristo Yesu. Sema mimi na familia yangu tunakaa mahali pa kuwa huru, tunakaa